So ukiniambia mtu ambaye ni Dayoo kwa sasa hivi sitishiki lolote. Yaani kama unaniambia Mr. Pimbi kafanya kazi na msanii wake nani Janja Nesto. Basi kwa hiyo hamna uoga wote ambao naweza nikaogopa. Yaani kitu cha kawaida sana. Yaani tena katika watu ambao vitu ambavyo natakiwa msiogope mashabiki wa Follow Bugatti ni kitu ambacho Mr. Pimbi kwenda kuimba ngoma na Dayoo. Hana kazi yoyote hapa Tanzania ambayo imehit sasa hivi. So kafanya ngoma na Janja Nesto basi. Yaani ndio kiufupi. Nyago Man ambaye ni Mr. Pimbi. Na nikamwambia siku zote mtu mfupi akili zake zote waga ni fupi. Umeona? Aliyesaidiwa ni mfupi, aliyesaidiana ni mfupi. Umeona? Mwisho wa siku wameenda kuweka kielele kwenye mambo ya watu wa kifamilia, leo amewakuta.
E bana, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano, jina hapa ni Drama TV. Unaambiwa ni mwendo wa Z Brand na leo tuko na another blessed exclusive interview na The Giant. Niseme tu The Giant is back. Baada ya kwenye alipokuwepo kule kufanya mambo yake na kumaliza, sasa hivi amerudi na tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kaka, vipi hali?
Shwari kaka.
Mzima kabisa.
Fresh kabisa.
Tuanzie hapa, safari yako ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, nilipokuwepo mambo yalienda vizuri na niliporudi mambo yalikuwa fresh kabisa.
Na mlivyofika kule nyumbani kule mlipokuwepo kule, vipi shemeji yetu alipokelewaje kule? Kama ulivyoona mapokezi shemeji alikuwaje?
Mapokezi yalikuwa fresh, watu walimpokea vizuri, sikutegemea kama watampokea vile. Kulichinjwa mbuzi, kukachinjwa nini, yani mambo yakawa mengi, so nilifurahi sana kwa ile ambacho walimfanyia mke wangu.
Au sio?
Yeah.
Asante sana. Kuna vitu ambavyo bado vinazidi kusumbua sana camp na vinazidi kutrend sana baada ya wewe kwenda. Kuna vitu ambavyo vilijitokeza nyuma yako. Nadhani ni swala la Bob GM na Frank Show. Ilisikika kwamba sasa hivi anadaiwa kurejesha zile gharama ambazo Frank Show alizifanya, na jamaa hatujui kama ni anakwepa au ni hana pesa za kurudisha. Kwa hiyo kama Giant, unaweza ukawa na kitu gani cha kumwambia Bob GM?
Kwanza kiufupi tu, kama mtu aligharamiwa sherehe nzima kuanzia kwenye mavazi, kwenye malipo sijui ya poda, vyakula nini, moja kwa moja nijibu kwamba mtu kwenye swala la kurudisha nini malipo yote yaliyofanyika kwa Sabrina, jamaa ana hela. Yule ambaye alijifanya kiherehere, nadhani mnamfahamu ni Mr. Pimbi ambaye nyinyi mnamuita Nyago Man. Yule Mr. Pimbi ambaye mlimuona nyinyi, aha, akajitokeza mbele akasema kwamba mimi nitatoa sijui nini, nitalipa sijui makuvre manini. Basi huyo kwa wakati huu wa kesho kulipa malipo yote ajitokeze tena akalipe. Ndio maana niliwaambia hata kabla ya nini, kabla hata mambo hajatokea, huyu anajifanya kiherehere, ipo siku tu yatamtoka puani.
Yatamkuta.
Sasa hivi amemkuta. Haya, upo da. Hii ngoma utaiona tunajua. Sasa hivi Baba GM anatakiwa arudishe nini malipo yote ambayo nani Frank aliyatoa. Kazi kwako. Tuma mamala da au mwenyewe njoo kabisa hadi kambini ukabidhi nini ya watu. Mimi niliwaambia hata kabla Nyago Man ambaye ni Mr. Pimbi. Na nikamwambia siku zote mtu mfupi akili zake zote waga ni fupi. Umeona? Aliyesaidiwa ni mfupi, aliyesaidiana ni mfupi. Umeona? Mwisho wa siku wameenda kuweka kielele kwenye mambo ya watu wa kifamilia, leo amewakuta. Wasipoangalia, mfumo wa watu.
Unataka kumaanisha kwamba aliyesaidiwa ni mfupi na aliyesaidiana ni mfupi, kwa hiyo mambo yao waliyofanya atakuwa ni mafupi pia, au sio?
Fupi na mafupi na akili zao zote ni fupi. Yeah.
Vizuri sana. Na una kitu gani cha kumwambia Frank Show kutokana na hichi au tuseme uamuzi ambao ameuchukua?
Hao ndio wanaume, unaweza kukubali. Yaani siku zote hela ya mwanaume haendagi bure. Yaani ukipambania hela yako inatakiwa na yenyewe, yani iende kinaume. So inatakiwa wafate haki kabisa ya msingi. Kwa sababu gani? Jamaa aligharamika hela zake nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa na yeye zirudi.
Okay.
Hela kwenye hela mnaga undugu wala urafiki. Yeah.
Ana tukipitia kwenye mitandao ya kijamii inamaanisha YouTube na sehemu zingine, kwenye Facebook pia imepostiwa. Kuna interview ambayo uliwahi kuifanya na TWM kama sijakosea. Na kuna neno ambalo ulilisema kwamba sijui tusubiri baada ya mwezi sijui kama miezi mingapi kutoka kuna mabadiliko ya mtoto. Hivi sasa unaweza kutuambia unaonaje?
Kwanza niliwaambia mtarudi na nadhani leo mmerudi na so mabadiliko tayari yameshakuwepo. Labda nyinyi hamjamtembelea mtoto. Mimi ni mtu ambaye nipo karibu sana Sabrina.
Okay.
Nendeni sasa hivi mkamwangalie Sabrina. Hii interview yangu kwanza hii, mkifika pale mmuoneshe.
Okay.
Sawa. Na neno langu ambalo nilisemaga siku ile mwambie alisikie kabisa. Alafu muangalieni mtoto, mpigeni picha, postini, mtasikia sasa comment za sasa hivi. Ndio maana hadi sasa hivi familia ya Frank imeamua kuja juu. Kwa sababu gani? Ukweli niliwaambia baada ya mwezi utatokea, umetokea.
Asante sana, na nadhani unayoongea yapo sawa. Mimi sidhani kama naweza nikayapinga, labda mtazamaji pale atakuwa na ya kwake ya kuongea kutokana na kile ambacho unakisema, labda atakuwa anatoa tu comment section pale, ma comment zake tuzione kwa wingi sana. Na kuna hichi kingine ambacho kimetrend sana kwenye mitandao, namaanisha Mr Pimbi anaandaa collab na nadhani saizi ipo studio na Dayoo. Wewe kama Giant, swala hilo umelipokeaje?
Swala kama hilo nimepokea tu kawaida kwa sababu mtu mwenyewe ambaye umenitajia hapa ambaye ni Dayoo, sidhani kama sasa hivi ana kazi kubwa hapa Tanzania. Kazi aliyoifanya ni nadhani mwaka jana au mwaka juzi alifanya na Rayvanny. Tofauti na hapo ni mtu alipotea kabisa mazima. So ukiniambia mtu Dayoo, sitishiki wala siogopi kwa lolote lile kwa sababu hana kazi yoyote sasa hivi ambayo ina hit kuanzia mwaka jana mwishoni hadi sasa hivi hamna kitu ambacho kinaweza kaandisha nao. Labda ungeniambia kina Ibra ambao wanafanya vizuri, kina Mario fresh. So ukiniambia mtu ambaye ni Dayoo kwa sasa hivi sitishiki lolote. Yaani kama unaniambia Mr Pimbi kafanya kazi na msanii wake nani Janjaneso. Basi kwa hiyo hamna uoga wote ambao naweza nikaogopa. Yaani kitu cha kawaida sana. Yaani tena katika watu ambao vitu ambavyo natakiwa msiogope mashabiki wa Follow Bugatti ni kitu ambacho Mr Pimbi kwenda kuimba ngoma na Dayoo. Hana kazi yoyote hapa Tanzania ambayo imehit sasa hivi. So kafanya ngoma na Janjaneso basi. Yaani ndio kiufupi hicho.
Sawa.
Yeah.
Vizuri sana. Na hivi sasa nadhani Follow Bugatti ashakuwa na muda mrefu sana yupo kule Kongo na hatujui kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya au anaandaa kitu gani. So wewe unaweza ukatuambia kwamba huu muda ambao ameuchukua kule Kongo mpaka sasa kuna kitu gani ambacho tunaweza tukakitegemea labda kutoka kwa Bugatti Kapulu Matete?
Wala sio Kongo tena. Tulienda Kongo tukakaa mwezi mmoja, tukaja Kigoma tukakaa wiki moja, tukaenda Mwanza.
Okay.
Mwanza mimi nikarudi kambini kuja kupokea, sio tena sio wakimbizi. Wenyewe nikawacha. Kwa hiyo ambacho kinaendelea sasa hivi ni
Kwa saizi yuko Mwanza.
yuko Mwanza, nimeacha Mwanza. Sasa hivi ashatoka Kongo, ashatoka Kigoma, ashaenda Mwanza. Kwa sababu ambacho kinaendelea ni kitu kimoja tu. Ibra. Nadhani hichi kitu nilikisema kabla ya ni Ibra. Na ambaye aliyekuwa anatusumbua sana ni manager yake na Ibra. So ajaribu kuchambua kazi zetu, akaangalia kazi zetu ni zipi, akasema dogo ziko poa, dogo atafanya kazi. So kilichobaki hapa ni kuingia studio kwa sababu alikuwa anatusumbua sana ni nani? Ni manager wa Ibra. Yeah.
Vizuri sana. Na tukichukua ngoma ya nani ya Mr. Pimbi ambayo anaiandaa na Dayoo, na tukija kuchukua ile ya Follow Bugatti ambayo alifanya na Mr Champagne, nadhani sijui kama inaitwaje, nimesahau jina ile, sijui nijengee sanamu ile, sijui ile pale.
Yeah, tucheze. Sanamu.
Wewe unahisi kwamba hii ambayo wanaifanya kina Pimbi inaweza ikaja kuishusha ile ngoma ya Bugatti?
Sidhani, kwa sababu hata ukiangalia msanii aliyefanya ngoma na Follow anamzidi sana ambaye anafanya ngoma na nani? Na Nyago. So ukianza tu kwenye hela, ukianza kwenye jina ni mdogo sana Dayoo.
Okay.
So ni mtu ambaye ashafanya makubwa sana Burundi, ni mtu ambaye ashafanya makubwa sana hapa Tanzania, lakini Dayoo hajafanya jambo lolote Burundi. So kwenye swala la ukubwa na swala la kuzima mziki, kushusha ngoma ya Follow Bugatti na Mr Champagne, sidhani. Labda apambane, ajikaze, afanye ngoma na kina Mario. Yeah, na kina Jux kwa ngazi za juu, so na kina D-Voice, lakini sio kwa Dayoo, hawezi akamtambia mtu. Na ndio maana sasa hivi kambi haijatikisika kwa sababu gani? Kipindi amefanya na nili Chino na nini ile ambayo is my time.
Yes.
Kambi ilitikisika kweli. Lakini sasa hivi Dayoo ni mtu ambaye mnaamini anajulikana. Hadi sasa hivi msanii mkubwa anajulikana, anafanya kazi ngoma na Nyago. Kwa nini hadi sasa hivi kambi haijaongelea hilo swala? Kwa sababu gani? Hana mchango wote sasa hivi Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na kuna yule jamaa pale ambaye anakutazama, niseme tu ni mshabiki wetu au niseme ni fans wa Drama TV, na yawezekana labda alikuwa amekumisi sana, ni muda mrefu sana kuoni. So unaweza ukawa na kitu gani cha kumwambia cha mwisho kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na kwako pia kwa mara nyingine anakuona, labda unaweza ukawa na neno gani la kumwambia?
Kwanza nampenda sana, nawapenda sana. Nilikuwa nimewamiss jamani, na muda mrefu sijakaa mbele ya kamera za kambini.
Okay.
So tukae mkao kula mwezi wa 6 kwa ajili ya kuchukua tuzo. So ndugu yenu, mtoto wenu, nimekuja mbele zenu kuomba support mwezi wa 6. Giant, natumai mkinisupport nitachukua tuzo ya bodyguard bora wa kambi.
Okay.
Sina mengi ya kusema, lakini mzidi kusubscribe, kulike na comment channel yenu pendwa ya Drama TV.
Drama. Asante sana. Bana, kama ulivyomsikia Mr. Giant amejieleza vya kutosha na mimi sina mengi ya kusema. Nimekwambia ni mwendo wa Z Brand. Mimi naitwa Sidi Boy aka Kaprano jina. Nyuma ya kamera niko na Nigaman. Ciao.